Tume ya JSC imekata rufaa dhidi ya uamuzi wa jana wa mahakama kuzuia tume hiyo kuwapiga msasa waliotuma ombi la kuwania wadhifa wa jaji katika mahakama ya upeo. Hapo jana majaji Anthony Mrima na Wilfida Okwany waliagiza kuwa JSC isifanye zoezi la kuwapiga msasa wanaowania wadhifa wa jaji katika mahakama ya upeo hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani iamuliwe. Rufaa ya JSC imewasilishwa mahakamani leo wakati ambapo Profesa Dr. Moni Wekesa akihojiwa kwa wadhifa wa jaji mkuu mpya.
Siku ya Ijumaa, tume ya huduma za mahakama itakamilisha rasmi shughuli ya kupiga msasa watu 10 walioorodheshwa kuwania wadhifa wa jaji mkuu. Hata hivyo, tume hiyo sasa imejipata katika njia panda, kwani hapo jana mahakama kuu ilipiga breki shughuli zake kuendelea mbele kufuatia malalamishi yaliyowasilishwa.
And I'm chairing these interviews.
Hii leo katika kikao cha kumpiga msasa mwaniaji wa tisa, msomi Profesa Daktari Moni Wekesa, mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Olive Mugenda alitangaza kuwa tume hiyo itafuata agizo la mahakama. Hata hivyo, tume hiyo imewasilisha pingamizi kuhusu uamuzi wa mahakama kuu kwa mahakama ya rufaa, ikisema haikuridhishwa na uamuzi huo, na kufikia kesho mbivu na mbichi itabainika kuhusu ikiwa ombi lao litasikizwa. Duru zimearifu kuwa tume hiyo ilipania kufikia uamuzi wake wa ni nani ambaye jina lake litawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kufikia Jumatatu, kabla ya kipindi cha pili cha kuwapiga msasa wanaomezea mate wadhifa wa jaji wa mahakama ya upeo kuanza, ili kujaza pengo lililoachwa na Jackton Ojwang aliyestaafu. Hayo kijiri, msomi Profesa Daktari Moni Wekesa ametetea azma yake ya kumrithi Maraga.
You are aware that we have some 40 judges in waiting out there. And there's this, for lack of a better word, I'll call a stalemate that we have. When you come into office as a Chief Justice, that will be one of the earliest problems or situations that you'll be confronted with. Have you given some thought to what you would do?
The judiciary is for the people. So, in my approach, short-term diplomacy, long-term engage other people who are likely to support the judiciary should it ever come under siege in future, in terms of funding, in terms of disobedience of court orders, or in any other form.
Wekesa akisema ikiwa atachaguliwa ndani ya miezi 3 atakuwa amerejesha uhusiano mwema kati ya serikali kuu na idara ya mahakama, na kuwa katika muhula wake atahakikisha kuwa kesi zinazowasilishwa zinakamilishwa kwa haraka. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.